Okay, wapendwa, leo ni moduli yetu ya 5, si ndio?
Ndio.
Ya, na bado tutaendelea na shapes, na nafikiri hata kipindi kijacho bado tutadili pia na shapes. Na kwenye shapes leo tutaangalia vitu sita, lakini tunapokuwa tukipitia hivyo vitu sita, vingine vinajitokeza humu ndani. Kwa hiyo tutaangalia namna ya kuadd text to shape, na hiyo tulifanya nafikiri last time kwa sehemu fulani, lakini pia tutaangalia kitu ambacho kinaitwa lock shape ratio, na yenyewe pia tulifanya kwa namna fulani, lakini pia tutaangalia multiple columns to a shape, namna ya kuweka columns tofauti tofauti kwenye shape, hasa unapokuwa na text kwenye shape. Lakini tutaangalia shape connectors, alafu tutaangalia namna ya kuselect and edit all shapes. Lakini tutaangalia kitu kingine cha mwisho kwa leo kinaitwa dynamic content in shapes. Okay, nafikiri twende moja kwa moja. Twende moja kwa moja. Twende kwenye Excel file yetu. Huu ndo uwanja wa kazi, si ndio? Yeah. Sasa cha kwanza tu ili kuchora shapes hizi grid lines tunaweza tukaziondoa kwa sasa, au pia tunaweza tukaziacha, haina shida, tunaweza pia tukaziacha, lakini at some point tutaziondoa. Okay, tuje labda tuchore, tuanze na issue ya kwanza ambaye ni kuadd text kwenye shape. Tuanze hapo kwenda, tunaenda kwenye insert, then tunakuja kwenye illustrations, then we move to shapes. Tuchukue rectangle hapa. Sasa namna ya kuadd text tunafahamu, si ndio? Si ndio jamani? How do we add a text? Hivi tuko pamoja au mko disconnected?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Ni namna gani tuna add text?
Una right click then una add text.
Right click, add text, si ndio?
Yeah.
Si ndio hivyo? Au naweza nikafanyaje? Alternatively na double click. Kwa hiyo kuna njia hizo mbili za kuadd text. Either una right click alafu unaenda kwenye add text, au una double click una add text. Kuna mtu anapiga makofi. Okay. Hiyo nafikiri ipo wazi jamani, si ndio? Sasa kitu cha pili ambacho tutakiangalia kinasema change the shape. Kwa mfano, hii ni shape yangu. Labda nimechora alafu nataka nibadilishe, pengine nitaka nichore rectangle au shape nyingine. Sasa haina haja ya kudelete. Na pale sana sana pale ambapo unakuwa umeifanyia kazi. Kwa mfano labda hii shape yetu hapa, nika right click nikaenda kwenye shape na nikaifanyia mambo mengi, nikaifanyia manjonjo mengi, labda fill gradient kama tulivyofanya siku ile, nikaweka preset, nikaja pengine nikaweka weka hapa vitu kadhaa, nikaweka vitu kadhaa hapa. Oh. Nikaweka vitu vingi, yani nikachukua muda kuifanyia kazi, alafu baadaye nagundua kwamba pengine nilitaka Nichore triangle na sio rectangle. Sasa hapa sina haja ya kuifuta alafu nikaanza upya na kati imeshachukua muda. Kwa hiyo ninachokuja kufanya hapa sasa kubadilisha kwenda kwenye shape nyingine, labda kama isitaki, I just click then I go to shape format hapa juu. Shape format. Nikitoka hapo kwenye shape format na kuja kwenye edit shape. Hapa tunapaona edit shape, then nakuja change shape. Change shape, labda naweka umbo hilo hapo. Tunaona formatting yangu inabaki pale pale, fill, color na vitu vingine vinabaki pale pale, si ndio?
Yeah, ndio.
Ehe. Naweza pia nikaiclick nikaja kwenye shape format tayari, nikaja kwenye edit shape, change shape, nikaja kwenye hiyo arrow. Click shape format, edit shape, nakuja naipeleka labda kwenye hiyo. Kwa hiyo inakuwa sina haja ya kuanza kudelete, yani umeshachukua muda labda ukatengeneza ikawa imependeza sana, alafu unagundua kwamba shape ambayo pengine ulikuwa unaitaka sio hiyo, unaona? Au na labda nachukua hii hapa, naweza nikatengeneza nyingine, lakini formatting labda rangi, mpangilio wa rangi ndio ambao naupenda. Kwa hiyo naacha hivyo hivyo, nachukua hapa ili kutengeneza nyingine na duplicate, control D, naweka hapa, alafu then nakuja kwenye shape, labda hii naichange sasa, change shape, napeka kwenda kwenye triangle. Unaona? Kwa ile format inabaki vile vile ambayo nime apply kwenye shape yangu. Kwa hiyo ni namna ya kuchange shape pasipo kudelete. Kwa hiyo unapo delete unaanza upya. Okay, hicho ni kitu cha kwanza. Kitu kingine kinaitwa aspect ratio. Aspect ratio, ngoja nichore rectangle ili niweze kutumia hiyo, niweze kuonyesha kitu ambacho kinaitwa aspect ratio, japokuwa kwa namna moja au nyingine tulikwisha fanya. Na click hapa ili nibadilishe kwenda kwenye shape nyingine. Oh, then nakuja kwenye edit shape, change shape, nakuja kwenye nichukue rectangle iko wapi? Hii hapa. Baada ya hapo naandika text. Hapa nimesema kwamba kuandika text unaweza uka double click. Sorry, nimeongelea kitu kingine. Nilikuwa naongelea nini? Kulock shape ratio, si ndio? Lock shape ratio. Tuachane nayo text. Text pia tuiache, tutakuja kuitumia. Tutakuja kuitumia. Sasa unapotaka kukuza umbo lako, wakati mwingine unaweza ukaharibu ile ratio. Kwa mfano nikakuza, lakini katika kukuza unaona naharibu ile ratio. Inatakiwa ninapopunguza au kuongeza niweze kumaintain ile ratio. Kwa hiyo naweza nikatumia kumaintain ratio, yani inamaanisha kwamba nikivuta hapa iongezeke bila kuharibu ile ratio yake. Na right click na kuja kwenye is it format shape? Sorry. Right click na kuja kwenye size and properties. Na kwenye size and properties nakuja na collapse hii hapa properties hapa. Hii naweza nikaifunga kwanza, nakuja kwenye properties, then kwenye properties, oh, hebu ngoja nije chini kwenye text box. Text box, sipati hiyo ambayo nahitaji. Nafikiri itakuwa iko juu, labda hapa nafikiri kwenye size. Ngoja tuje kwenye size. Hii hapa inaitwa lock aspect ratio, hii hapa na check.
Alafu hapa naweza nikafunga. Kwa hiyo nikinani hii text box yangu, yani ninavyoiongeza ina increase proportionally. Unaona eh? Unaiona? Nikishika kwenye kona ninavyoiongeza, siwezi nikaiongeza ikawa nyembamba. Yaani ninapokamata hapa kwenye kona na unapoongeza unatumia ikona. Siwezi nikaiongeza nikavuta hapa ikajiongeza kwenda hivi, haiwezekani. Haitaongezeka kwenda hivyo. Ukivuta hivyo manake itakuwa umeongeza, lakini but not proportional. Lakini ukivuta kwenye kona hapa, hata kama navuta kwenda kwa kulia au bado itaongezeka proportionally. Madam nimeshika kwenye kona. Nikivuta, lakini mkono wangu na kama vile naupeleka kulia, sio chini, napeleka kulia, unaona, lakini hata nikipeleka kulia inaongezeka proportional. Lakini njia nyingine pia unaweza ukabonyeza wakati unaiongeza, una enlarge hiyo object yako, unabonyeza shift. Nikibonyeza shift, kwa hiyo naweza nikaongeza pia proportionally. Kwa hiyo unapotaka kulock shape ratio, inaitwa kulock shape ratio. Unaweza kutumia hiyo aspect ratio kama ambavyo nimesema, unaenda kwenye, una right click. Sorry. Unakwenda kwenye size and properties, then you go to properties, if I'm not mistaken. No, unaipata kwenye size, iko hapa chini, lock aspect ratio. Kwa unaweza kutumia hiyo, lakini sasa shortcut, una select object yako alafu unabonyeza shift bila kuachia. Usipoachia shift kutakuwa na nani na ongezeko ambayo itakuwa ni proportional. Hiyo ndio inaitwa kulock shape ratio. Kwa mfano umbo kama duara, labda tubadilishe hili tupeleke kwenye duara. Ngoja hii tusogeze hapa, tuchukue hii shape format, then edit shape, peleke kwenye duara. Duara, this is a connector. Nataka duara kabisa. Duara nalipata wapi? This is an oval. Nafikiri ni hii hapa, ngoja tujaribu. Oh, hiyo hapana. Twende wapi? Edit, change. Yeah. I'm looking for circle. Circle, this is an oval. Okay, hakuna circle kabisa. Nafikiri una nani? Unatumia hiyo. Lakini sasa hii unaona hilo umbo letu limeharibika. Ukitaka kuchora circle, not cycle, circle, C I R C L E. Unakuja kwenye insert, illustrations, shapes, then unachukua hii oval hapa na click hapa, inatokea hicho kialama. Alafu wakati huo nabonyeza shift bila kuachia. Alafu naweza nika click, nikiclick tu nafikiri inatokea hapo. Unaona nimeclick tu hapo imetokea. Kwa hii cycle yangu nikiongeza hivi itaongezeka proportional. Proportional inamaanisha nini? Kwamba nikichukua the distance from the center of the cycle to the circumference,
Kaka, naomba urudie hapo namna ulivyoipata hiyo
kuipata nini?
Hiyo duara hiyo, namna ulivyoiweka hapo. Nimeshtukia tu.
Nimekuja kwenye insert, illustrations, shapes, nikaja kwenye oval nikachukua. Ili nichore duara lazima nibonyeze shift, kwa sababu shift itanisaidia kufanya nini? Kulock shape, inaitwa lock shape ratio. Unajua duara, unaposema duara ni umbo ambalo kutoka kwenye center of the cycle ya lile umbo, kutoka kwenye center yake kwenda kwenye circumference. Circumference ni mzunguko wake, umbali wake unakuwa ni sawa, au inaitwa radius, si ndio? Radius Ni hiyo distance kutoka kwenye center of the circle to the circumference. Si mnakumbuka jamani kwenye hesabu hizo?
Ya, tunakumbuka kabisa.
Ehe. Sasa ngoja nijaribu kuchora hiyo circle. Ni ngumu sana, ni ngumu sana kuchora uka maintain distance, unaona?
Tunakumbuka.
Hii tayari hiyo sio circle, hiyo inaweza kawa ni cycle lakini not circle. Kwa sababu ukichukua umbali kutoka kwenye center hapa kuja kwenye circumference, huu mzunguko sio constant. Kuna sehemu nyingine ni parefu zaidi na sehemu nyingine ni pafupi, si ndio?
Ndio.
Ehe. Ili niweze kuchora cycle, kwa maana ya kwamba ku maintain hizo dimensions au to maintain the distance from the center of the circle to the circumference, manake lazima ni consider issue ya lock shape au inaitwa aspect ratio. Kwa hiyo na kwenda kwenye set, nakuja kwenye illustrations, nakuja kwenye shapes, nachagua ili umbo ni oval, halijakaa, hatuna cycle hapa, circle, hatuna circle. Kikisha nanitokea kikialama cha kujumlisha, manake tayari ipo kwa ajili ya kuchora. Kwa hiyo kabla sijachora nabonyeza shift. Sasa njia rahisi ya kuchora umbo lako, ikishatokea hapo kajumlisha hapo, sio lazima nichore, naweza nika click tu na click tu mara moja. Unaona imetokea hiyo circle, na imetokea kwa sababu gani? Kwa sababu nimebonyeza shift. Nikiongeza inaongezeka proportional. Unaona circle, umbo la circle haliharibiki. Unaona kabisa ni duara. Unaona eh? Ni kwa sababu nimebonyeza shift key kwenye keyboard yangu. Kama ningekuwa sijabonyeza hilo umbo lingeharibika. Sasa hiyo inaitwa ni kulock shape ratio, kitendo cha kubonyeza shift key ili kuweza kumaintain umbo lako lilivyo. Kama unaongeza au una decrease, lakini unaongeza au kudecrease proportional. Hiyo inaitwa ni kulock shape ratio. Yaani ile shape yake ya umbo lako haibadiliki. Lakini usipo lock hapo itabadilika. Kwa hiyo unaweza ukalock kwa shortcut kwa kutumia shift key au ka right click ukaenda pale kwenye properties pale ambapo nimeonyesha pale. Kwa ndivyo ambavyo inakuwa. Sasa tuje kitu kingine kinaitwa multi column.
Samahani blaza. Hello blaza.
Nakusikia.
Nikibonyeza control si nitakuwa nimelock ile nani?
Sio control, ni shift, nimesema shift.
Ah, ndio nilikuwa nafikiria kwamba na control je? Maana mimi nilikuwaga natumia control.
Control na maintain hiyo nani?
Ndio nakuuliza.
Unaweza ukajaribu sasa, lakini control huwezi. Unaona hapo nimetumia control.
Ah, okay, sawa.
Na nyingine sasa unaweza ukatesti, si ndio?
Haya.
Lakini control haikubali. Unaona hapa nibonyeza control, control unaweza nikadistort. Unaona hapo nimedistort shape yangu, sio circle tena hiyo. Eh? Lakini nikitumia shift nikiongeza, hata nivute kwenda kulia, hapa navuta kwenda kulia, unaona bado inabaki kuwa duara, haibadiliki na kuwa kitu kingine, na kuwa yai. Lakini usipotumia shift inabadilika.
Sawa.
Sasa tuje kwenye jambo jingine, kitu kingine ambacho kinaitwa inaitwa multiple columns to a shape. Shape yangu ni hapa, si ndio? Hii ndio shape yangu, na yenyewe pia nililock, si unaona, wala sijatumia shift, lakini nililock kwa kwenda nilipo right click kwenda kwenye shape, not shape, right click nikaenda kwenye size and properties, nikawa nimelock. Si unaona akakatiki hapa, nililock aspect ratio. Kwa hiyo ndio maana naongeza haibadiliki, shape yangu haibadiliki. Ngoja nipunguze size ya hayo maandishi.
Hayo ndo maandishi nimeandika tu, sihitaji kuandika vizuri kwa sababu issue sio kuandika maneno ambayo yanaeleweka, lakini issue ni kukuonyesha namna gani unaweza ukatengeneza columns kwenye maneno yako kwenye hiyo text, not is it a text box, rectangle labda au shape yoyote, sio lazima iwe rectangle. Nakuja na select, si ndio? Alafu na right click. Niki right click naenda kwenye size and properties hapa, alafu nakuja chini hapa, unaona kuna sehemu imeandikwa columns, eh? Umeona
Yeah, inaonekana.
columns
Sioni kwangu, mi sioni huku.
hapo, column
Hapo sawa.
namba iko moja, si ndio? Kwa hiyo labda naongeza, nasema column tatu. Baada hapo nabonyeza okay. So unaona ametengeza column tatu, si kama unaona hapo kuna column tatu.
Yeah, inaonekana kabisa.
Column tatu. Kuna column tatu hapo. Nikija nikiclick tena, nikiweka mbili inakuwa na column mbili. Hapa katikati ni kama kunakuwa na mgawanyo hivi, unaweza usione hapa. Hapa maandishi yanakuwa yamejigawanya, yamejitenga hapa kati, unaona hapa. Ngoja labda nijaribu kuchora kama nije kwenye shape hapa, hapo umepaona
Ndio.
hapa. Ngoja nijaribu kuformat nione. Unaona hapo ndo column, yani nimeweka columns mbili. Ehe, hiyo ndo namna ya multiple columns to a shape. Unaweza kuweka columns mbalimbali. Kitu kingine ni kuselect and edit all shapes. Kuselect na kuedit all shapes. Nina shape mbalimbali. Nina shape mbalimbali. Hizo ndo shapes zangu. Sasa zikiwa idadi yoyote ile, namna gani ambavyo naweza nikaselect na kuedit? Kitu ambacho nafanya, namna ya kuselect all, kuna mtu mmoja alisema control A. Sasa hapo control A hauta select shape, lakini uta select hiyo nini sheet yako nzima, lakini sio shapes. So how do I go about? If I want to select all shapes, I select the first shape, then I press Control A. Kwa hiyo na select shape ya kwanza. Baada ya kuselect shape ya kwanza ndipo nakuja kwenye Control A. Ni sawa?
Ah, sasa.
Ndio.
Ehe, lakini ukitumia Control A bila kuselect shape angalau moja, haiwezi kuselect shape, una select sheet. Na nikifanya chochote hapa, ngoja Nikija kwenye yani sitaweza kuapply formatting yoyote kwenye hizo shapes. Kwa hiyo na select shape moja hapo, alafu nabonyeza Control A. Kwa hiyo ita select shapes zote na sio worksheet. Okay, baada ya hapo naweza nikaenda sasa kwenye shape format. Nimeshachagua zote. Alafu nakuja, unaona naweza kafanya chochote kwa sababu nimechagua zote. Nika click hiyo, nika click rangi yoyote, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu nimeselect zote, kwa hiyo chochote nitakacho apply kita apply kwa shapes zote. Kita apply kwa shapes zote. Nikisema right click hapa, alafu nikaja hata kwenye fill nikachagua gradient, unaona imeapply kwa zote hizo. Imeapply kwa zote. Imeapply kwa zote kwa sababu nimechagua zote, kwa hiyo maana yake lazima ita apply kwa zote. Hiyo ndio namna ya ku select and edit all shapes. Kuna kitu kingine kinaitwa connectors. Sasa naweza nikaunganisha shapes zangu hizi, nakuja kwenye insert, illustrations, nakuja kwenye shapes, then I look for connectors, basic shapes, arrows, connector hizi hapa. Ukipoint tu hapa nakwambia connector. Labda nichague hii hapa ambayo ni double arrow, curved double arrow, naichagua. Nikija tu hapa kabla sijaunganisha, nikipoint, unaona seko yangu, nikipoint unaona hivi alama vinatokea. Umeviona? Hivi viduara vidogo.
Yeah, vinaonekana.
Nikija tu natokea.
Yeah, vinaonekana.
Kwa hiyo na click hapa bila kuachia, nakuja na hapa imetokea. Na hapo inakuwa imetokea. Set illustrations, shapes, nakuja tena nachagua hapa. Kuna kitu nilikuwa natafuta lakini nafikiri nitakiongelea next time. Nakuja pia hapa, nikifika hapa kwenye hii triangle, unaona hizo points zinatokea. Kwa hiyo inakwambia ni wapi unaweza ukaconnect. Kwa hiyo uweze ukaconnect hapa hapa. Kwa hizi connectors tofauti yake ni kwamba hata nikimove hii nani hii shape yangu au object, zile connectors zinabaki, yani haziachii, si ndio? Na wala sijafanya nini, sijatumia group, lakini zinabaki pale pale, si unaona? Na zenyewe naweza nikazipa rangi na click ya kwanza ili niziformat zote, nakuja na click na connector ya pili, nimebonyeza control, nakuja kwenye, naweza ku right click au nikaja shape format right click, nakuja kwenye format object, labda nakuja kwenye line, nakuja kuipa labda rangi gani, rangi yote nayotaka, labda rangi blue fulani hapa, alafu then nakuja kwenye width hapa naongeza ili ionekane vizuri, then nafunga, kwa hiyo inaonekana hivyo. Na naweza nikafanya manjonjo zaidi, labda ni click hiyo, alafu nabonyeza control na kuja ku click tena na right click na kwenda kwenye format object hapa hapa kwenye dash hapa, nachagua dash type hapa, nachagua Dash type ya namna hiyo. Yaani hakuna mtu ambaye anakuambia fanya hivi. Yaani ukishajua hivi vitu, yani ni wewe mwenyewe sasa unajua hivi hii nitatumia wapi? Nataka kuchora kitu fulani. Nataka kuchora kitu fulani. Kwa hiyo naweza nikatoa rangi nyingine pengine ili zionekane vizuri, nikabadilisha rangi, nikaweka rangi hiyo hapo. No. Kwa hiyo nikimove hiyo shape, ile connector haiachii. Sawa? Hiyo ni shape connectors. Okay, lakini kuna kitu kingine ambacho ilikuwa ni cha mwisho hapa, inategemea na muda, afu tutaona kama tunaweza kufanya kitu cha ziada. Nilifikiri kwamba nisingeweza kumaliza mapema hapa, lakini kitu kingine ni issue ya kinaitwa dynamic content in shapes. Dynamic content. Hapo namna kupata connector sija kupata. Nimesema kupata connector unakuja kwenye insert illustrations, tunakuja kwenye shapes, alafu connector ni hizi hapa, zipo kwenye lines. Zipo kwenye category ya lines. Ukipoint tu hapa inakwambia ni connector na jina lake. Connector ni curved double arrow, alafu kuna connector ambaye ni curved arrow, alafu kuna connector ambaye ni curved, alafu kuna connector ambaye inaitwa elbow double arrow. Ukija hapa na yeye nafikiri ni elbow arrow au ni single arrow. Labda tuchukue connector nyingine, labda tuchukue hii. Nikija tu wakati nalikaribia ile umbo langu, unaona linatoa hizo points ambazo naweza nikafanya nini, nika connect. Kwa hiyo na click hapa, naenda kwenye umbo lingine, nikikaribia hapo triangle na yenyewe inanionyesha eneo ambalo naweza nika connect hapo. Kwa hiyo ndio namna ambayo unaweza ukapata connector. Right click utaka kuifanya ipendeze zaidi, na tunaweza tukaipa rangi ile ile, na hapa tukaipa labda width tukaipa 2, alafu tukafunga. Kwa hiyo nikimove hizo shapes zangu, connector bado haziachii. Unaona? Connector haziachii. Sawa jamani? Okay, sasa tuje kitu kingine ambacho kinaitwa dynamic content in shapes. Dynamic content in shapes. Dynamic content in shapes. Tuangalie hapo tunamaanisha nini. Sasa ninaomba nitumie shapes zangu hizi hizi. Nimeshazichora nisipoteze muda hapo. Ngoja niandike namba. Tunaiona hii namba hapa eh? Namba ngapi hiyo?
450.
450. Sasa hiyo namba naweza nikaifanya itokee kwenye umbo langu.
Yeah.
Labda tuchukue hii circle hapa. Nikikliki circle bado formula bar yangu inaonekana. Unaona huku juu inaniambia kwamba hiyo ni oval number 5. Sawa?
Nikiklik hapa inasema nini? Isosceles triangle. Nikiklik hapa flow chart na fill rectangle process 2. Haya. Sasa nataka hii niliyojaza itokee hapa na nikibadilisha hapa na hapa pabadiliki. Kwa hiyo naandika hapa 450. Nakuja hapa. Baada hapo nakuja kwenye formula bar. Naandika is equal to, hii namba ipo kwenye cell number na nani, cell gani? Hii 450 is equal to, hiyo cell inaitwaje? B ngapi?
B4.
Is equal to B4. B4. Alafu nabonyeza enter. Unaona 450 imetokea hapo? Hii 450 simeiona?
Yeah, tumeiona.
Sasa naweza ngoja nikiklik hapa umbo langu nakuja hapa naiweka center, alafu hapa nakuja kuiweka center kwa maana ya chini. Haya, ngoja uone hapa nikibadilisha nikiweka 900 nikibonyeza enter na hapo inabadilika. Hiyo ndio dynamic content in shapes. Kwa sababu nilisema hii hapa ni
Naomba kidogo rudia hapo, kuna dynamic content in shape.
Rudia hapo kidogo kaka, kuna shida kidogo.
Shida gani?
Kuna vitu hapo sijaelewa mimi.
Okay, ngoja tufute. Nilikuwa nasema hivi,
Sijakupata vizuri hapo brother, rudia kidogo.
hii dynamic content dynamic tunafahamu maana.
Sio dada alikuja akatuchukua nani katubuka pale. Esther Mgimba ndo anauliza uliza mke wa mchungaji
Halo? Halo, naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane.
mtoto CIT umemsahau.
Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane.
Au amejisahau kama tuko darasani hapa.
Halo. Naomba tusikilizane. Nilikuwa nazungumzia kuhusu dynamic content. Eh? Dynamic content in shapes. Shapes zangu ni hizi hapa. Dynamic ni kitu ambacho kinachobadilika, si ndio? Si ndio jamani? Not static.
Kabisa. Ndio.
Kinachobadilika.
Ndio.
Hiyo ndio kinapokea maumbo tofauti au tuna hivyo
Eh?
Sibo.
kinachobadilika.
Sasa kitu
Halo.
oh.
Sibo.
Jamani, huyu mpendwa nani ambaye ana distort?
Uzimie maiki kama iko ndani ya uwezo wako, maana nasumbua hajaelewa.
Nilikuwa nasema hivi, tunaweza kwenye haya maumbo tunaweza tukaingiza chochote, si ndio? Tukaingiza namba, tukaingiza text.
Ndio.
Kwa mfano nikiandika namba 5,000 inaweza ikabadilika yenyewe hiyo namba? Haiwezi, si ndio? Hadi nibadilishe, si ndio? Hadi nibadilishe, nije tena niandike labda 6,000. Sasa nataka ibadilike yenyewe dynamically. Kwa hiyo sasa lazima nitengeneze namna fulani nje ya hilo umbo. Labda nije hapa. Hii seli yangu ni ngapi?
Ni
Hiyo ni C3.
C3.
3.
Hebu ngoja niwekee rangi ili iwe rahisi kutambua C3. Sasa ninachokifanya na equate, nasema hapa ni sawasawa na hapa, ndicho ambacho nakifanya.
Iko okay.
Hapa ni sawasawa na hapa.
Hapo.
Kwa mfano hapa hii ni E6, nikisema E6 is equal to C3, is equal to C3.
Inamaanisha hapa nikiandika 800 itatokea pia kwenye E6, si unaona?
It's
Si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa nataka badala ya kufanya hapa, nataka nifanye kwenye shape na click shape. Na click shape yangu ili niandike is equal to, na kuja huku juu kwenye formula. Siwezi nikaandikia hapa kama nilivyoandika ile nyingine, kwa sababu hii ni cell, ndio maana niliandika is equal to C3. Lakini kwenye shape na click shape, ila nakuja kwenye formula bar naandika is equal to C ngapi?
C3.
C3, alafu na press enter. Inatokea 1000 kwa sababu nimesema is equal to C3. Kwa hiyo chochote ninachoweka C3 kitatokea huko. Nikiweka mama itatokea. Ndio? Dynamic. Eh?
Okay.
Ndio maana inaitwa dynamic. Ipo prone to change, si ndio? Kwa hiyo nikiweka hapa control 1, nimebonyeza control 1, nije kwenye namba niweke separator, decimal place naweka 0. Nakuja na yenyewe inabadilika. Kwa hiyo hii hapa inafuata tu hichi hapa. Unachoandika hapa ndicho kinatokea hapa, kwa sababu nisema this one is equal to C3. Si unaona juu hapa imetokea is equal to C3. Na hii hapa ndo C3 yenyewe sasa. Hapa niandika is equal to C3 and this is C3. Kwa hiyo chochote ninachokiandika hapa kinatokea hapa. Nikibonyeza to enter inatokea. Hiyo ndio inaitwa dynamic content in shapes. Sasa unaweza ukafanya manjonjo unayotaka. Eh? Unaweza ukafanya manjonjo unayotaka. Kwa mfano, naweza nikafanyaje? Unajua ukishajua hivi sasa vitu vingine ni utundu wako, unaweza ukatengeneza kitu mtu akashangaa sana. Ngoja tuondoe hizi nani connectors. Tuchukue umbo letu ili hapa na tunaweza tukalibadilisha rangi. Tuweke zile preset ambazo hazina manjonjo mengi. Tuje hapa gradient, preset gradients. Labda tunaweza tukachukua hiyo hapo. Hili ni umbo letu. Naweza nikawaza kitu fulani na hakuna mtu ambaye anakuambia uwaze hivyo. Nikatengeneza labda area. Nikasema area is equal to area ya rectangle is equal to nini jamani? Length
Length times width.
Width, si ndio? Urefu mara upana, si ndio?
Yes.
Haya. Haya, tunakuja hapa tunasema length ziko labda 34, alafu width ni hiyo. Kwa hiyo hapa area itakuwa ni sawa na
Yes. Length times width.
Ambayo hiyo length yetu ni ngapi?
Ni cell namba ngapi? B ngapi? B
B5.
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 Times naweka hivyo.
Okay. And C6.
B6.
Yes.
Okay, kwanza na equals to. Ah, hii sasa ngoja. Inatakiwa iende kwenye cell nyingine hapa. Tunafahamu hivi vitu tunavifahamu, si ndio jamani? Sasa nachokifanya nafanyaje? Nafanya hivi. Naweza nikachukua umbo hili hapa nikaassume ndio width yangu, si ndio? Alafu nikaja nikachukua, yani nimecheza na hili liumbo tu. Ngoja nibadilishe rangi angalau kuwe na rangi tofauti. Rangi tofauti. Ngoja tubadilishe kidogo lipendeze. Hii hapa ni nini? Ni width, si ndio? Upana. Na aka kaumbo ndo kana kapo sehemu ya nini? Ni urefu, eh? Si ndio? Eh? Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Tunasema tuna click hapa ili ilingane na huku. Hii ni urefu.
Yes.
Click hapa tunakuja kwenye formula bar tunasema is equal to nini?
To C
Is it C?
B5.
B B5.
C5.
B5.
B5.
B5 ambaye ni 34, si ndio? Naona imetuandikia 34. Na hii hapa tuna click, tunakuja hapa is equal to
C6.
B6.
B6.
Haya.
Niko
Hapa unaiweka hapa, unaweza ka bold vyovyote. Natakiwa hiyo hapa hapa. Click bold, kuja hapa na kuja hapo. Haya. Kwa hiyo hapa angalia kwenye length nikiweka 45 nikabonyeza enter, na hapa 33 nikabonyeza enter, si unaona inabadilika, eh? Kwa sababu nimelinganisha hii, nimesema ziko tu hii na hii, hii ziko tu hii. Sasa area tuchukue ili umbo letu na lenyewe tu click hapa, tunakuja juu equals to, tunachukua hii hapa enter. Tu click hapa tulete iwe katikati hapa, labda tupeleke hapa kidogo hapa. Kwa hiyo manake area yangu nikibadilisha hii na hii, manake na area itabadilika 22. Unaona? Hiyo ni dynamic content in shapes, yani nabadilisha. Na naweza nikafanya nikacheza mchezo tu fulani. Hebu ngoja niangalie kama naweza nikacheza huo mchezo. Hebu, oh, sorry, naomba ni
Bibi.
Hello?
Halo? Halo?
Hello.
Naam, naam.
Ya, nilipata nani ilikata ghafla moto. Kwa hiyo ngoja nirudi tena hapa. Ya, tulikuwa tuko hapo, si ndio? Tupo pamoja jamani?
Ndio, ndio.
Ndio.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ngoja nijaribu kitu fulani. Ni click insert nione kama kitakubali. Alafu illustrations, ni click shape, ni click text box. Hata hii naweza nikaichukua tu wenyewe, nije niweke hapa, alafu double click area rectangle kawa hapo, alafu niende kwenye format hapa. Ngoja nichukue kwenye gradient hapa. Yeah. Nataka ifanane na hii hapa. Alafu ngoja ni click nije kwenye line niseme no line. Bado rangi zinatofautiana, inatakiwa ifanane kabisa na hii. Ngoja nije kwenye hii kubwa, nimeclick kubwa, nataka kuangalia rangi yake ni ipi. Kwenye gradient rangi zake ni hizi, au ngoja nije kwenye preset, labda preset hiyo, nakuja na hii hapa gradient preset, na yenyewe nichague hii hapo. Oh, sorry. Labda kwa sababu preset ina kuna maeneo fulani inakuwa na rangi ambazo zinatofautiana, ndio maana unaona hivi. Lakini ngoja tuchukue, tuje kwenye shape hapa, tuweke rangi ambayo inafanana tu rangi ya kawaida. Tuchukue rangi hii hapa. Oh, sorry. Solid, not line. Tuje hapa, tuje kwenye solid fill, tuchukue hii rangi na tuje hii hapa pia tuichukue hii rangi. Kwenye line tuweke no line. Yeah. Yani sitaki uone kama kuna text box kwenye, yani text box ipo ndani ya text box au ipo ndani ya rectangle. Kwa hiyo maneno yanaweza nikayakuza. Kwa hiyo nikaweka kitu kama hicho. Hii hapa naweza nikaja control 1 ili niende kwenye format, nije kwenye namba ili niweke separator hapa, niweke 0. Okay. Nikija sasa nikiongeza hapa, naona yeah. Kwa hiyo inaitwa dynamic content in shapes. Okay, labda nikaribishe kama kuna swali lolote. Kuna swali lolote au kuna sehemu ambayo inahitaji pengine kurudiwa?
Ndiyo, kuna swali.
Karibu.
Samani, mimi ulivyotoa zile line uliniacha, sikujua umezitoaje zile connector.
Ah, nilizitoa kawaida, nilidelete. Ngoja nije kwenye insert, illustration, shapes.
Tuchukue connector hii hapa. Nikija hapa naona nikikaribia tuliumbo inaniwekea hapa. Nikija hapa na yenyewe inaniwekea hapa. Kwa hiyo na click tu connect, afu nabonyeza delete kwenye keyboard yangu, kwenye kompyuta nabonyeza delete, basi napotea.
Okay.
Undo, imerudi.
Thank you. Okay.
Ya, kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo jamani, inaitwa dynamic content in shapes.
Na yenyewe umeirekodi?
Oh, sijui kama iko, nafikiri iko nani, iko recorded.
Hello?
Eh?
Yeah.
Maana mimi nimechelewa kama nusu saa hivi.
Iko recorded. Iko recorded. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kitu fulani hivi, yani ukawachanganya watu. Sawa? Unaweza ukatengeneza kitu fulani ukachanganya watu, ukatengeza nani yako hii dynamic hiyo, ukaja ukasema labda ukaandika nini? Ukaandika item, ukaandika quantity, ukaandika unit cost. Tutakuja kwenye formula huko baadaye, sitaki kunani sana huku. Tukija kwenye formula tutajikita tu kwenye formula. Labda rice ni sugar. Unakuwa na kitu kama hicho, labda unakuwa na quantity, alafu unakuwa na, ngoja tuandike hivi tupunguze space, labda total. Unakuwa na kitu kama hicho. Alafu hapo ili nipate total inakuwa ni sawasawa na B ngapi? B2 times ngapi? C
C2.
napata. Ili apply yuko kwingine nafanyaje? Eh? Nimechukua hapa nikaleta hadi hapa nikaselect, alafu nikabonyeza control D. Nakumbuka? Nakumbuka eh? Nakumbuka control tulifanya ni kama nisema kama una labda una namba hapa. Nikiselect hapa nikabonyeza control D inatokea hadi pale nipo select. Kwa hiyo ndicho ambacho nimekifanya, nimeapply zile shortcuts.
Okay. Yaani baada ya kuzidisha moja baada ya nyingine, lakini hapo kinani control D alafu kinani zinakuja zote pale.
Kama una nani ziko 20,000 utakuwa unafanya moja kweli baada ya nyingine, haiwezekani. Labda hapa natengeneza hiyo total. Tengeneza total ambaye total navuta kuanzia kwanza hadi hapa, afu nikibonyeza hii alama ya sum, si ndio? Inaniwekea total. Alafu nataka ili jibu langu lije hapa pia. Kwa na click, alafu nakuja juu is equal to D ngapi? D7.
Yeah.
Au bila kuandika D na click tu yenyewe hapa basi. Simeshakuja D7, alafu nabonyeza enter. Basi inatokea huko.
Kwa hiyo nikibadilisha chochote, kwa mfano kwenye quantity nikiweka 20 ita affect kote. Nikabonyeza enter. Unaona? Nikaweka 20 nikabonyeza enter. Inabadili kote. Si ndio?
Mm.
Ya, yani unafanya, yani unawachanganya watu wanajiuliza ni kitu gani jamani? Eh?
Da.
Mm. Jamani, mambo ndivyo ambavyo yanakuwa hivyo. Yaani maisha yalisharahisishwa, yani ni sisi kutambua. Yaani maisha yalisharahisishwa, yani hutakiwi kuishi kwa maisha yani magumu kihivyo. Yaani unatengeneza vitu vyako hadi mtu yani unakaa unawaza, unatengeneza ka kitu hadi watu wanabaki wanashangaa, hivi huyu mtu amefanyaje ya kitu? Lakini rahisi tu, nimekliki nikasema is equal to. Kwa mfano nikikliki hapa, nikaja hapa nikaweka is equal to D2, D2, D2 ni hapa, alafu nikabonyeza enter. D2 si ni 46, unaona? Kwa nikibadilisha nikiweka 12, kwa hiyo hilo umbo langu litakuwa affected na hiyo D2. Si unaona? Itafuata tu D2. Lakini nikiklik nikasema is equal to hiyo D7, enter, basi itachukua hapo kwenye D7. Kwa hiyo naweza nikaiweka hata mahali fulani tu hapo napotaka. Kwa hiyo mimi nikibadilisha chochote inatokea. Na wakati wa kuprint naweza nikaseti, nikiprint nita print table tu, lakini haita print shape. Hiyo itakuwa sasa next time utakapokutana nitaonyesha namna gani ya kuprint, namna gani ya kuprint hiyo sheet yako pasipo kuprint hizi shapes. Kwa nikibadilisha chochote maumbo yangu yatakuwa yata reflect. Kwa mfano hapa nikiweka 2300, unaona? Kwa hiyo hapa unaweza ukalock hapa kama tulivyojifunza, unaweza ukalock nikalock formula zangu, nikalock na hizi shape nikazilock. Kwa hiyo mtu akawa anacheza tuna sehemu ambayo mimi nataka ajaze. Tunaona na shape zinavyobadilika eh? Kwa sababu nimezi equate na cells zangu hapa. Kwa hiyo changes zozote zinazotokea kwenye hizi cells, kwa hiyo zina affect pia na kile kinachoonekana kwenye hizi shapes zangu. Hiyo ndio inaitwa dynamic content in shapes. Dynamic content in shapes. Yeah. Nilikuwa nafikiri tuishie hapa unless kama kuna jambo jingine. Kwa hiyo tumeangalia Angalie kama tumefika lengo. Tumeangalia namna ya kuadd text kwenye shape, tukaangalia namna ya kutumia lock shape ratio, alafu then tukaangalia multiple columns to a shape, tukaangalia shape connectors na pia tukaangalia how to select and edit all shapes. Then tukamalizia na dynamic content in shapes, kwamba unaweza kuweka content tofauti mahali fulani alafu then ikawa inajibadilisha automatically. Yeah. Ehe, mnaonaje session ya leo?
Mimi ni kuombe uje unitumie utume hiyo nani.
Iko vizuri session ya leo.